طبعا
Tulikuwa tumekaa katika chumba cha maongezi na mke wangu akitayarisha chakula cha jioni wakati mafuriko yalipoingia nyumbani kwangu. Ukuta uliangukia ndani, nilianza kupiga kelele wakati mafuriko yalipoendelea na kusomba vyuma, mbao na saruji. Niliangalia na kuona eneo zima limefunikwa kwa maji. Mke wangu, watoto na mimi tulikimbilia nje na kumwomba Mungu atuokoe. Nimeona mengi katika miaka yangu 50 ya kuishi. Si rahisi kwa mwanamme kupitia haya, si rahisi hata kidogo. Mungu ndiyo anajua tunachokipitia. Tumerejea kwenye moja kabisa, hakuna wa kutusaidia, hata serikali haijatusaidia na haitusaidii. Tumeachwa mitaani, serikali haina rasilimali za kusaidia. Tunashukuru sisi wa Libya ni wamoja.